Na kama ni ardhi kwamba pengine mtu anatoa ardhi, pigeni huko, ni kwangu, tunasema haya ni maneno unayojisemea, na ujue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tahafadhu anil ardhi, jihifadhini Waislamu kutokana na ardhi hii, fa innaha ummukum, kwani hakika hiyo ardhi ni sawa na mama yenu. Ukizikosea radhi za mama huna radhi za Mungu, na ukizikosea za Mungu huna pepo. Kwa hiyo hii ardhi hii jitahadharini sana, kwa sababu ardhi ni kama mama yenu, ukiikosea hii inakwenda kukushtaki. Na ndiyo siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia maswahaba zake, mnazijua habari za ardhi? Kwa sababu Mungu anasema yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ya Kiyama ardhi itazungumza habari zake. Hizi habari za ardhi mnazijua? Akawaambia, basi kama hamjui, ni kwenda kutoa ushahidi kwa kila alilolifanya mwanadamu. Inakwenda kukutolea ushahidi kwa kila ulichokifanya juu yake. Unaonaje? Ardhi inakuwa ni shahidi. Mwalimu au khatibu kakukumbusha juu ya hilo, hukubadilika, anakwenda kuwa ni shahidi juu yako. Aina almafaru, wapi siku hiyo ndugu zanguni pa kukimbilia? Wakati umekumbushwa hujakumbuka. Leo hii kupitia ngoma hizi watoto wetu wamekuwa mwenyewe ni shaitani kuliko sisi wenyewe. Popote mlio wa ngoma ulipokuwepo, mtoto atafika. Hakuna madrasa muda huo, wala mwalimu si chochote. Watoto wamejipanga upande huu, vile vidogo vinachezeshwa, lakini na wale wakubwa wakubwa ndo wamekamata hatamu za kuimba, na wachezaji wazuri ni watoto wetu na baadhi ya wake zetu. Sasa tunalikataza jambo hili ndugu zanguni kwa nguvu zote, na tutaendelea hivyo insha Allah, na tunamwomba Mungu atupe nguvu, kwa sababu maadili yanavurugika kila kukicha. Hivi sasa kumpata mtoto mwenye adabu ni bahati yako, awe wa kwako awe ni mwingine, haya zimeondoka. Lakini hilo tunakuja moja moja, lakini la mwanzo kabisa linalopelekea kuzikataza ngoma hizi sio kwa hapa tu, tunakariri tena na ndugu zake, ni kwa sababu sauti ya sheitani kila wakati inasikika kwenye mitaa yetu. Nadhani mnaisikia huko, na mtu akiguswa atasema kina mama hao, kina mama hao. Ndugu zangu ni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adharru ala rijali minan nisai, sitaacha mimi baada ya kuondoka duniani mtihani utakaokuwa una madhara zaidi kuliko kuwaacha wanawake. Wanaume nyinyi muko tayari kupelekwa motoni na akina mama? Hebu nawaulizeni jamani, tuko tayari tupelekwe motoni ni akina mama? Kama hatuko tayari, basi tuonyeshe kivitendo. Inakuwa kuwaje ndugu zanguni, ngoma iko mtaani, wanaopiga ngoma dada, anayepiga ngoma mama, anayepiga ngoma mtoto. Tushindwe sisi kuwafahamisha watu hawa, na kama kudhibiti tuweze kudhibiti. Tuna uganadume kiasi gani sisi? Tutakwenda kujibu nini mbele ya Mungu wakati unakumbushwa karibuni Ijumaa hadi Ijumaa, swali lile lile hujabadilika? Na ndiyo ikawa bila mabadiliko itakuwa ni vigumu kuzungumza mada nyingine, kwa sababu Qur'ani imeshuka ikatumia aya nyingi kutuhimiza sisi tunaomwabudu Mungu tudumu juu ya imani, licha ya wale waliokuwa ni makafiri wamtambue Mungu waje kwenye imani. Nakariri tena, kwa asilimia kubwa inaonekana kwamba haya yanayofanyika mitaani tumeridhika nayo. Anaweza mtu kuruka, mimi sijaridhika, ndiyo, lakini hiyo juhudi iliyoonekana angalau imefanyika ile harusi moja, hakuasiwa Mungu kupitia ngoma, kupitia sauti, kupitia mapambo. Ndo ipi hiyo?
Tutaona harusi kama hiyo ni ngeni kabisa, nini harusi ya kimaajabu. Lakini la pili linalopelekea ndugu zanguni katika imani kulikemea jambo hili, yani ngoma hii ya minanda popote ilipo, ni wale wanaume kujishabihisha na wanawake. Na tukiendelea kuwafumbia macho watakuwa wanalaaniwa siku hadi siku, na wakilaaniwa hawa watamtafuta ni nani kasababisha walaaniwe, siku ya kiyama watamtafuta. Naogopa sana isije ikawa mmoja ni mimi nimesababisha watoto hawa walaaniwe, kisa na sababu sikusema. Lakini na hilo ninanawa kabisa, Mungu atakuwa ni shahidi na ardhi hii ni shahidi na nyinginezo, kwamba hili nimelisema kwamba wazazi tusisababishe kupotea kwa watoto wetu, kwa sababu sijamsikia hata mzazi mmoja tokea tulizungumza hili kwamba angalau kakaa kitako na mtoto wake akamkemea kwamba hili analolifanya silo, au angalau mtoto yule kampiga mikwaju. Tukitoka msikitini kila mmoja anakwenda na yake. Kwa hali kama hii tutatoa hutuba tokea saa 6, pengine tuanze saa 6 itafika saa 10. Lakini kama nyoo zetu hazijakuwa safi na walimu wetu, na kama nyoo zetu hazijaelekea kwa Mungu, hakuna lolote tutakalo badilika kwa hilo, na itakuwa kila tukicha hii misikiti imekuwa ni sababu ya kutusogeza kwenye shimo la moto wa Jahannam, kwa sababu tunaambiwa mengi na hatubadiliki. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la'ana Allahu almutashabbihina minar rijali bin-nisa'i, amewalaani Mwenyezi Mungu wanaume wenye kujifananisha, wenye kujishabihisha na wanawake. Leo mtoto wa miaka 15, 16, 20 anabana pua kuliko pua ya mwanamke, anatoa sauti nyembamba kwa kuimba nyimbo ya ngoma anayowadanganya watu ni kasida ili wamkubali kuliko sauti ya dada yake. Wapi tunakwenda ndugu zanguni? Mwanamme zinamuhusu nini nyimbo za uharusi? Mwanamme mtu mzima zinamuhusu nini nyimbo za uharusi? Kwenda kucheza na kuimba mashairi ya utovu wa adabu ndani yake yenye matusi. Mtoto mdogo umeshindwa mke kumzuia, kafika kwake anamchezesha, anamswarifu avitakavyo, na huku anachezewa kifua mbele, kiuno nyuma, mkono mmoja kule mmoja kule, mke wako anamchezea huyu mtoto mdogo anayeimba. Niulize, baada ya mchezo huu huko mbele kunafuata nini kama sikuziniwa mke wako au sikuziniwa mtoto wako? Kwa hiyo linalopelekea jingine kuikataza ngoma hii, kwanza kwa upande wa wanaume wanajishabihisha na wanawake, na mwenye kujishabihisha na mwanamke kimwendo, kisauti, kinyimbo na lolote lile, basi huyu ni mal'un. Na tukisema mal'un maana yake hana radhi za Mola wake, yeye na shaitani kawa ni kitu sawa. Kwa hiyo vipi ndugu zanguni katika imani tutawaokoa ndugu zetu hawa ambao wameshakuwa ni wanachama wa shaitani, ameshawategemea kwa kiasi kikubwa, na juu ya hili wamefahamika. Sijaonapo mie mnanda wenye watu wengi kuliko minanda ngoma zinazopigwa hapa Kidoti. Naangalia sana hali hizi kujua kwa njia gani tuwanasihi hawa wenzetu, lakini sijaonapo hatari iliyozidi, tena ikiwa hatari hiyo inafanywa mchana kweupe, kuliko hatari inayofanyika hapa Kidoti. Kama kwamba ni wanafunzi lakini wamewapita walimu kwa upotezaji. Ndugu zanguni katika imani, wazazi muzinduke, ulezi ni kazi, ulezi ni kazi. Usihesabu tu mimi nina wanaume 6, lakini watatu wote wamekuwa mfano wa wanawake, wanaimba na mama zao na dada zao, huku wakikata viuno na huku wakituzwa. Tutampata wapi hapo mbele kijana atakayekuja kuswalisha?
Hapo mbele muda mfupi tutampata wapi kijana wa kuadhini? Vijana wote wameshajiunga kwenye vikundi vya ngoma kwa kudanganya kwa uso mwingine kuita kasida. Kwanza tunaanzia hawa wanaume, kwamba hawa vijana wetu ndugu zanguni katika imani tuwanusuru, na muda hawajakuwa na ufahamu hawa. Mbaya wenu kidoti hii na sehemu nyingine nitakuwa ni mimi, lakini hii ndiyo kawaida, sisi haiturudishi nyuma, kwa sababu Allahu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume, kama hivyo ambavyo watu wa Maka wanakupinga na wanakuona adui na wanakufanyia uadui na kupendwa ukutwe na mitihani uondoke kabisa duniani. Ja'alna likulli nabiyyin, hivyo ndivyo tulivyofanya kwa kila mtume, aduwan minal mujrimina, anakuwa ni adui wa kweli kweli kwa watu waovu. Watoto hawa ambao tunawakataza, wanaume na wanawake, na baadhi ya wazazi wanaona kama mimi labda siwatakii kheri, siwapendi. Wallahi nasema mimi watoto wale ninawatakia kheri kuliko hata nyinyi mliowazaa, kwa sababu mimi sipendi kumuona mtoto wa mwenzangu wakati wa madrasa anacheza mpira, anaendesha baskeli. Sioni raha mtoto wa mwenzangu adhana imesomwa, yeye anacheza tu huko kama hahusiki. Hili mimi silipendi, na Mungu ni shahidi juu ya hili. Sasa iwapo na nyinyi ndugu zanguni katika imani hamtaunga nguvu, tutakuwa tuna kauli za rejareja za pembeni, sijui kakosea, sijui katendaje, huna mafanikio. Mimi ninaamini ningelikuwa mwalimu nikampiga mtoto wako, alafu akaja nyumbani, baba Mwalimu Saidi kanipiga, alafu kakaa kitako, na huyo kazi yake kupiga wenzake tu, hana basi wallahi unamuua mtoto huyu. Na kwama kuna kitu kakihifadhi kutoka kwangu, yani kwa juhudi yangu, basi chote kitayeyuka na utashuhudia mwenyewe muda si mrefu. Kwa hiyo moja katika yale yanayopelekea ngoma hizi za minanda na ndugu zake kuwa ni haramu ni vijana wetu kuigiza tabia za kike. Hivi sasa lililobakia ni bado kutia herine tu na wanja na kunywa nyusi, lakini hali inakwendea huko, na kama tutaishi na jambo hili litaendelea, wallahi thumma wallahi, ili wawe wachezaji wazuri watatialiwa nyuso zao, watanyoa nyusi zao, watie herine na bangiri ili wapendeze zaidi kwa akina mama, waendelee kuimaliza jamii. Siku zote tunalalamika mmong'onyoko wa maadili. Hata wenzetu wa serikali na wao huwa wanalalamikia mmong'onyoko wa maadili, kwa sababu tukiharibikiwa sisi ndio watu wenyewe, ndio raia wenyewe, itakuwa kila kitu kimeharibika. Ndugu zanguni katika imani, pamoja na kuwa muda unakwenda, lakini hatuna muda mwingine. Hujijui tukitokana na leo na siku ngapi huko mbele. Kama hukusikia ukenda ukajirekebisha, kwa Mungu utafika vipi? Lakini vile vile kuimba kwa wanawake, wakatoa sauti zao, wakawekwa viwanjani, wakajirusha mitandaoni, ni moja miongoni mwa dhambi kubwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia maswahaba, itakuja kuwa kwa umma wangu huko mbeleni tunakokwenda, khasfun, kudidimizwa chini, wa kadhfun, na kutoka vitu kama mawe ya mvua ya mawe ikawapiga. Vitu hivi vitakuja kuwepo, lakini vile vile wa khasfun, kadhfun ni kutoka mijiwe kuja chini ikawapiga, kadhfu hiyo. Khasfun, kudidimizwa chini, kwamba hali hii itakuja kutokea kwa umma wangu. Na khasfu, kadhfun tunasema ni kutoka mawe juu kuja chini yakawapiga. Khasfun, kudidimizwa chini, kwamba ikaja adhabu ya Mungu tukaenda chini kwa chini. Lakini pia itakuja kuweko na kuondoshwa sura hizi tulizonazo, tukabadilishwa tukawa makima na maguruwe. Wenzetu maswahaba wakauliza, wamata, ndiyo lini hiyo ya Rasulullah? Naona hivi sasa tuko vizuri, walillahi alhamdu. Akasema hayo yatakuja dhihiri, idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake wasio waimbaji, Idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji. Na hivi sasa kila upande una wanawake waimbaji, tutawasema ni nini na wao linawakabili. Walmaazifu, na itakapodhihiri vyombo vya muziki kutumika kwa kisingizio watu wako kwenye mnanda, sijui wako kwenye dufu, sijui wako kwenye nini. Walmaazifu, na itakapodhihiri vyombo vya muziki kuwa ndivyo vinafanikisha mtu afanye analolifanya kwa kisingizio kwamba ni sehemu ya ibada. Lakini washuribatil khamru, washuriba alkhamru, na pale utakaponyewa ulevi waziwazi, lolote linaweza kutokezea. Ima tutadidimizwa chini, ima itatoka mijiwe ije itupige, ima Mungu atatugeuza sisi makima na maguruwe. Ndugu zangu ni katika imani, kuimba anaruhusika mwanamke aimbe, lakini kule kwenye harusi mule mule ndani kwa sauti ndogo, wala sio kujirusha mtandaoni. Au anaweza kuimba mbele ya mumewe shairi zuri tu ambalo itasababisha ukurubisho zaidi baina yake na mumewe. Lakini kinyume cha hivyo, ndugu zanguni, hakuna kheri. Msibabaishwe na mlio, kwa sababu mmoja katika waimbaji nyimbo za utovu wa adabu anasema ile nyimbo, ile kasida hasa nzuri, kasida ile, hebu niambieni ni kasida ile nini ile? Hawa wanamuziki tumekaa zamani hatujawasikia kumtukana mwalimu, lakini watoto wetu wanaona labda kama ndo wamefanikiwa ati kasida. Lakini tunawakumbusheni na tunawakumbusha kwamba Mungu anasema yauma tashhadu alaihim, siku ya Kiyama ni siku ambayo zitatoa ushahidi juu yao, alsinatuhum, ndimi zao nini zimetamka walipokuwa wakikumbushwa, lakini wa aidihim, na mikono yao ilipiga nini walipokuwa wakikumbushwa, lakini wa arjuluhum, na miguu yao ili kwenda wapi baada ya kukumbushwa. Itatoa ushahidi bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Mtume atakuwa ni shahidi kwa umma huu, na mitume mingine itakuwa ni shahidi kwa umma zao, lakini na mimi nitakuwa ni shahidi kwa nyinyi ambao ninawalingania. Unaonaje siku hiyo ardhi inatoa habari zake? Wewe umemwimbia nyimbo mwalimu na kwenu ukasifiwa, hukulaumiwa. Jamii ya kishetani inayofuata mwendo wa kishetani ikakusifu. Wallahi namwambieni, kama wazazi hatutochukua hatua ya kuwakataza watoto wetu hawa, tutapotea sisi kwanza, wataendelea kupotea wao, lakini hakuna kizazi tutakachokizaa kikawa ni chema, kwa sababu ngoma ile imekuwa ni balaa, tena balaa kubwa. Katika hayo tunayoyasema, lolote linaweza kutokea. Lakini vile vile linalopelekea kuikataza ngoma hii ni ukosefu wa haya. Wanawake wamekuwa hawana haya. Ali bin Talib alimuuliza Mama Fatuma, mkewe Fatuma binti Rasulillah, hebu Fatuma niambie, ma khairu linnisai, nipi kheri kwa wanawake? Akasema, alla tara rijala, mwanamke kheri yake yeye mwenyewe asiwaone wanaume bila dharura, wala yarauha, wala na wanaume wasimuone mwanamke bila ya dharura. Leo tunawaachia watoto wetu na baadhi ya wake zetu wanaimba hadharani, tukitoa wale wanaume wanaimba hadharani. Ndio Ali bin Abi Talib akasema, ala tagharun, nyinyi jamaa nyie hamna wivu? Ala tastahun, hata haya hamna, hamjui aibu nyie. Yatruku ahadukum imraatahu, mmoja wenu anathubutu kumwachilia mke wake, takhruju baina rijali, anatoka mbele ya wanaume, yanzuru tandhuru ilaihim, yeye mke anawaangalia wanaume, wayandhuruna ilaiha, na migana dume inamwangalia. Wallahi kama mtaangalia na kama hamjaona, nambieni tuzidishe kuwatangaza wale watu uovu waliokuwa nao, mutawakutia baadhi ya wake zenu Anacheza, hajawahi kukuchezea kwa staili ile, piko zake anaonyesha nyuma nyuma, kajitambulisha kwamba mimi ni mwanamke nisiye malezi, nisiye heshima, siheshimu mama wala baba, wala siheshimu mume wala mwalimu. Anakata viuno, anakwenda kumtunza mtoto, anacheka. Na waangalieni vizuri, wakipata faraga watoto wale wanacheza na watoto wenu, wanacheza na wake zenu. Nyinyi mnacheza mpira, wabao anacheza bao, wa kutoa mawe anagonga jiwe, huku umma unapotea. Na kwa nini tulifanya vile? Kwa sababu nyinyi wenyewe ilikuwa hamjui ni dhambi gani inafanyika. Lakini Mungu kajalia kheri walipokataa, wakasema ufedhuli waliousema, kwa vile wametangulia kujitoa hadharani. Mimi sikuwa na kosa kuwadhihirisha kwamba huu ndo upotevu unaofanyika Kidoti na sehemu nyingine zote ambazo zinapigwa minanda na ngoma nyingine, kwa sababu tunasema ngoma zote, hata pungwa iko, na kuna siku tutakuja kuizungumzia ngoma ya pungwa ili muione nini kinafanyika, nani wanashiriki. Ndugu zanguni katika imani, sisi ni wachunga, tunakumbushana kwa vile tunaendelea mwisho kwa kufupisha. Sisi sote ni wachunga, na kila mchunga atakuja ulizwa juu ya uchunga wake. Ngoma ile ikiwekwa hapa, habaki hata mtoto wangu mimi ninayehadhiri, ela atakayemrehemu Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, yastariihi Allahu raiya, ambaye Mwenyezi Mungu atampa uchunga wa kuchunga mke na watoto, walam yuhitha binasiha, na wala asizungushe kwenye uchunga huo nasaha, hata inasaha, anawalisha tu anakuwa maguu, kesho wanapotea, wanawapoteza wengine, hamu yao ni kucheza tu. Illa lam yarihi raihata aljanna, isipokuwa mchunga huyu hata harufu ya pepo hendi kuisikia. Ukiona mwanamke hajui aibu, huyo mwanamke hana imani. Ukiona mtoto anacheza popote mbele ya dada zake, mama zake, hana imani. Na siku moja niliwahi kusema ripoti tulizonazo, baadhi ya wengine mpaka wavute bangi. Kuna ustazi mmoja huitwa shekhe kule mtandaoni, shehe wa kupoteza watu, aliniimbia nyimbo hiyo. Ndiyo nyimbo ya kwanza ninaitafuta, kwa sababu siku hiyo sikuwa na pesa za kuidownload. Nimeimbiwa nyimbo na fedhuli huyo kwenye mada niliyozungumza ijtimai kuhusiana na nafasi ya vijana katika Uislamu. Ilifika ile, kuna mtu mmoja wa mitandao aliweka picha kama 8 pale, akasema huenda waimbaji nyimbo wakaangamia. Kwa hiyo kaimba huko, na labda na hawa ndiko walikojifunza, lakini ninaitafuta na yeye tutamjibu, tuhakikishe ujumbe na kwake pia tumeufikisha kwa kumhusisha. Ndugu zanguni katika imani, ma min abdin, hakuna mja yoyote, ujitambue na wewe ni mja, umekuja utarudi. Yastariihi Allahu raiya, ambaye Mwenyezi Mungu atammilikisha uchunga mke, watoto, wala yuhitha binasiha, wala asiupe nasaha. Wamo watu hupata sifa mtoto wako anacheza na mpaka akapangwa jina, lakini maskini ni juhudi gani imeonekana au imesikika na isisikike, kamshuhudiza Mola wake, mtoto yule kamkataza. Wamo humu humu mitaani mwetu, na sisi ndiyo tuliowazaa, tunakariri kuharibikiwa kuko. Hata mitume haikufanikiwa yote kwenye watoto na wake, lakini walifanya juhudi. Usije ukajigeza huko kwa kigezo ambacho itakuwa wewe hakiwezi kujenga kwenye kiwiliwili chako. Lakini tunasema kwamba alhayau min aliman, kuona haya ni katika imani. Leo wanacheza vijana hawa pasina kuona aibu. Hebu niambieni kama vizuri, wewe una mitoto mijari mitatu minne na mke wako yupo, unajisikia raha kiasi gani kama wewe kweli una akili na kama kweli wewe ni mzee wa Kiislamu? Unajisikia raha vipi kuwaona watoto wako wanakata viuno? Ndiyo hawa mijari ya kuzaa ya kuolewa. Na mnajisikia vipi ndugu zanguni, Pale ambapo watu wale wamekusanyika, watoto wengine wako kwa pani, watoto wengine wamechukuliwa wanazungushwa, maskini hata kitoto hakijui kinafanyiwa nini, na wakiwepo wengine wametulia kama TV. Hebu jiulizeni nini kinafundishwa pale na athari gani inaweza ikatokea. Ninakariri tena, kiukweli wazee wenzangu, muna haki ya kulaumiwa. Hata kama utaona mbona kama lugha iliyotumika sio, ninasema hiyo hiyo. Wazee wenzangu, muna haki ya kulaumiwa. Watoto wenu kuthubutu kutoa lugha chafu kwa walimu, halafu mkakaa kimya na mkajiona ndo mmeendelea, mnasubiri adhana muingie msikitini. Wallahi huku ni kufeli, huku ni kufeli. Unachangia kumpoteza mtoto wako. Heshima zimekuwa hakuna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min ijlalillahi, hakika miongoni mwa kumtukuza Mungu, ikrama dhi shaibatil muslim, ni kumkirimu, ni kumtukuza mtu mzima mwenye mvi. Ile kumheshimu, kumtukuza, basi ndiyo kumtukuza Mungu. Wanafanya nini watoto hawa? Taarifa nilizonazo, wanataka kuimba nyimbo ya tatu, wanitaje hasa, lakini nawaambia bismillahi, na watangulie waniimbie nyimbo ya tatu. Taarifa hizi wengi mnazo, wala hamjashtuka kwamba watoto hawa linaweza likawapata hili ima lile. Wabaya wengi waliomtusi Mtume, waliomdharau ima kumdhalilisha Mtume, wamepata misukosuko kuanzia duniani, na ubaya hauna rangi. Katika hao makafiri walikuweko watoto wadogo, walikuweko vijana. Ndugu zanguni katika imani, ninasema ninasubiri nyimbo ya tatu nitajwe jina, ambayo itaimbwa na watoto wenu, halafu muwapongeze na muandalie zawadi kama hilo wanalolifanya ni zuri. Na kama mtaona walilolifanya au kama watafanya jingine litakuwa ni zuri, andaeni zawadi, muje muwatuze, anaimba vizuri, anaimba na pua vizuri, ili tuone kwamba Mungu kawapeni neema, mmezaa vidume ambavyo vitakuwa ni vidume vya kushirikiana na sheitani na kuvuruga Uislamu. Ndugu zanguni katika imani, tatizo ni muda, lakini tunamalizia kwa kukatisha kwamba alhayau min aliman, kuona haya ni katika imani. Ukiona mtu hajui aibu, hajui aibu. Mwanamke si mtu wa kucheza popote tu, mwanamke ni hatari. Ibilisi anasema almar'atu nisfu jundi, mwanamke ni nusu ya jeshi langu, kwamba Ibilisi kamtegemea mwanamke ataifanya kazi yake nusu. Na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kazi hii imeshashamiri miji yote, ikiwa imechopeza miguu hapa Kidoti. Kuona haya ni sehemu ya kifungu kimoja katika vifungu vya imani. Na alhayau la yati illa bikhair, kuona aibu hakuji isipokuwa kwa khairi. Endeleeni kustahimili, Mungu atawalipeni pepo. Semeni amin. Tunamalizia kuona haya, yani kuona aibu mtu kwa Mungu mwenyewe au hata kwa watu, anacheza cheza anakata viuno mwanamke mzima, hakuji kuona haya isipokuwa kwa kheri. Na ikiwa hana haya mtu, hana aibu kwa kusema, kwa kutenda, wallahi huyu mtu amekosa kheri. Lakini haramu nyingine inayopatikana ni kuangaliana. Waangalieni vizuri wale, na kama video tulizozituma ni chache, semeni tena, ninasubiri niimbiwe hiyo nyimbo nyingine ya tatu nitajwe jina. Lakini kama zile hazijatosheleza niwaonesheni na wengine, basi japo kwa message, japo kwa kucomment, niambieni tuongeze. Lakini wengine mtakaowaona ni wake zenu, na hakikisha hilo. Ndugu zanguni katika imani, hali yetu tuliyokuwa nayo ndiyo hiyo. Tujue kwamba watoto wetu wanapotea na tunaopotea ni sisi wenyewe, kwa sababu watoto ni sisi. Lakini ikiwa wanaume na wanawake watakaa wawe wanaangaliana, Tena pakiwa panapigwa ngoma, wanacheza wanaume na wanawake mchana ule, hakikisha kwamba hapo sasa madhara yameshapatikana na mche wa zina umeshaota kwenye kifua cha kila mmoja, kwa sababu hata huyo mkeo akirudi huko hana mawazo na wewe tena, kwa sababu wewe hujui kucheza. Tayari keshampenda kijana anayecheza, tayari keshampenda kijana aliyedengua kikofia, anayerusha viguu na vikono huku na huku. Lakini tukiwa tunamalizia, ndugu zanguni katika imani, maafa mengine ni watoto kutoroka vyuoni. Na tuwaulize walimu wa madrasa, kukipigwa mnanda au hilo linaloitwa dufu, chuoni anakuwa na wanafunzi gani? Majibu yake ukiyapata basi yafanyie kazi, kwamba ima ni maharibiko, ima mafanikio. Ni watoto kutoroka vyuoni. Na ziangalieni zile video vizuri kwa kuzingatia, mtaiona video moja, wapo watoto inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wametulia, wanaangalia uovu unaofanywa na kaka zao, uovu unaofanywa na dada zao, uovu unaofanywa na wazee wao. Lakini vile vile watoto wanaiga machafu, wanajifundisha mambo mabaya mapema. Tena hupati wewe mtoto mzuri, na itaendelea hupati mtoto bikra. Wote watakuwa wameshakuwa wazinifu kwa sababu ya kujifunza tabia mbaya mapema kupitia minanda. Na uhakikishe ndugu Muislamu, unapokubali kwenye mji wako, kwenye ardhi yako, kwenye harusi yako kupigwa ngoma, una midhambi kwa idadi ya watu wote watakaokuja, kisha una yako yale ya asili. Tuna wema gani, tuna umri gani ndugu zanguni katika imani tusiweze kufanya mabadiliko na hali hii mbaya tuliyokuwa nayo? Mwenye kuwaita watu kwenye upotevu basi ana madhambi mfano wa madhambi ya kila atakayehudhuria kwenye wito wake, pasina kupunguziwa. Na baya zaidi ndugu zanguni katika imani ni kuwaudhi majirani. Ukimuudhi jirani wako huna pepo, huna pepo. Sahaba mmoja aliuliziwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni mwanamke, ya Rasulullah, kuna mwanamke mmoja ana juhudi ya kufanya ibada za usiku, swala, mchana anafunga, lakini anawaudhi jirani zake kwa ulimi wake. Mikelele inayoimbwa kule, wallahi huwa tunashindwa kusoma, hatujui tunaswali vipi, kwa sababu sauti yote inashuka kule msikiti wa Jitimai. Nyinyi wenyewe hamna habari huku, au mnaona haizuru, sijui kina mama, sijui watoto tu. Tunasema kwamba hali hii ndugu zanguni ni mbaya sana, tena ni mbaya sana. Inafika wanawake kutoka nyumbani bila ya ruhusa. Hata umfungie talaka utamuacha bure, hababaiki, kwa sababu keshaitwa na mpiga mnanda, huna cha kumfanya. Lakini hicho ndicho kibaya, kwamba wanawake wengi hawasikii, kwa sababu ndo tumewaoa kwa sifa sizo. Ukipigwa mnanda huna vya kumfanya, kwa usalama wako kaa kimya, na hapo ndipo ambapo kakufunga kamba ya pua na kukuburura kwenye shimo la moto. Hujamtambulisha wewe ni nani, una nguvu gani, umepewa mamlaka na nani. Lakini si hilo tu, tunamalizia jingine la mwisho ni hili. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba watu wawili ni katika watu wa motoni, lakini kwa hivi sasa aina mbili hizi, sinfani min ahli nari, watu aina mbili ni katika watu wa motoni, lakini akasema kwa hivi sasa lam arahuma, tunamalizia Lam arahuma, sijawaona hapa Madina. Alipowataja akamtaja mmoja wa nisaun, na wanawake, kasiyatun, waliovaa kwa mtazamo wao, kisha vaa mguu wake alioushenesha huo kupitia sare. Kwanza hii sare tunawatambulisha kina mama, Sare hii ni ya kwenda motoni. Unapokata sare kwa ajili ya harusi ni sehemu moja ya ushirikina. Unatafuta nguo kwa ajili ya kwenda kuonyesha mtindo, uivue hijabu aliyokuvisha Mungu na Mtume. Hili tuwatambulishe wake zetu, wasitangaze sare. Ukitangaza sare, maana yake unamwambia mtu vaa hii, vua hijabu, kwa sababu kutakuwa kuna maasi yangu uje ushiriki. Mimi ninaamini hapa mtu awe na chama chake akipendacho akaikute mtandio tu, licha ile nguo nzima kwa mkewe iko imewekwa, haridhiki. Unaridhikaje wewe kuvuliwa hijabu likavaliwa guo la kuonyesha dhambi mwanzo mwisho? Wanisaun, Mtume anasema aina ya kwanza wanawake, aina ya pili ni wanawake kasiyatun, waliovaa kwa mtazamo wao, ana nguo hazipunguki za 100,000. Tumefahamiana? Lakini ariyatun, wako uchi kisheria. Wanawake hawa tunafupisha, Mungu akawataja na alama zao, nani Mtume akawataja na alama zao, mpaka akasema kwamba wanawake aina hii hawataingia peponi hata siku moja, na pepo harufu yake itakuwa inasikika kitambo kadha wa kadha, yani kitambo cha miaka 500 inafika, wao wako chini ya moto wa Jahannam. Imekuwa ndugu zanguni, kwa masikitiko makubwa, siku za harusi tunazozifanya hatutosheki kwa maasi ya usiku yanayofanywa na wake zetu. Wana maasi ya usiku, lakini kuna maasi ya mchana, kuna maasi ya mchana. Wanawake wanavua hijabu zao. Unaweza ukamkuta mtu, inasikitisha na inauma, mtoto ana shungi la madrasa, mama mtu ana shungi limehifadhi vizuri, lakini anakata viuno ili na yeye aonekane. Unaweza ukamkuta mtu mzito, lakini pia anajitikisha na yeye aonekane kashiriki, maana harusi watu ya kwako haitokuja kufanywa. Enyi ndugu zanguni, zindukeni. Tunafahamiana jamani. Mwanamke anapotoka hana hijabu, kila mguu anaotoka anakuingizia dhambi, anakuingizia dhambi. Na wengine wamesema unajengewa nyumba moja motoni, kila mguu anaotoka kwenda kwenye maasi. Hebu kuweni wanaume, ikiwa mke ushamaliza juhudi hataki, hebu ondosha uchafu huo, muombe Mungu akupe mke mwingine, kwani lazima uwe na mke japo ni asi na atakupelekea motoni. We una mke wa aina gani anathubutu kucheza, anavunja heshima yako, anacheza mbele ya wanaume, hajali, vijana wamefurahi, weshawateka watoto wetu na wake zetu. Wanawake wa aina hii, na ndio watupu hapa Kidoti, hata sijui pana makundi mangapi mikanzu kama ile. Hata ukirudi kwenye Al-Kabari ya Shamsuddin Adh-Dhahabi amesema miongoni mwa mambo ambayo hulaniwa mwanamke ni kuvaa makazi mapana, maana ndio uzidi kumwangalia sijui design gani kanzu ile, na kanzu hizi Kidoti zipo kanzu za laana, ina mishono mingapi humu, sijui hapa rangi ile, hapa rangi ile, ili watu washawishike, wakiwemo watoto wale ambao tunamuomba Mungu kila wakati awaongoze, awabadilishe nafsi zao, warudi kwenye msimamo sahihi. Lakini hawatobadilika kama hatujamshuhudiza Mungu tuna haja awabadilishe. Jamani, mnanifahamu? Uchunga huu, uchunga. Bora tusingelizaa sisi, bora tusingelioa kuliko kupata watoto wa aina hii, ikawa watu hawana raha. Na kama baba mtu huko tayari huna raha. Lakini la hatari zaidi, nisije nikalisahau neno hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba la yadkhulul jannata, hatoingia peponi hata siku moja, hatoingia peponi hata siku moja, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, yule ambaye ndani ya moyo wake atakuwa mutakuwa mna chembe ndogo ya kibri. Na watoto wetu hawa wana kibri. Kwa nini wewe kukatazwa na mtu aliyekuzidi kiumri, nawe si mwalimu si chochote kwako, kwa nini usikatazike?
Mimi sisikitiki kuimbiwa nyimbo, nasikitika watoto hawa wanaharibikiwa, kwa sababu mimi sina hasara. Nyote hapa mukhalifu, mimi sina hasara, nishafikilisha malipo yangu yapo, itakuwa nyinyi ndio mmepata hasara. Mimi sisikitiki kwa hilo, ninasikitika wazazi munaharibikiwa au tunaharibikiwa haraka sana. Tuwafikirie watoto hawa, tuwafikirie na hukariri sana, tukae nao, ni babu zetu, watoto wetu, wajukuu zetu. Na kama we mwenyewe humuwezi, basi mlete kule, tutakusaidia. Kuna watoto wangapi wameletwa kule, tumeombea dua na hivi sasa ni walimu wazuri tu wa madrasa. Usione tabu, njoo na mtoto wako tutamnasihi. Lakini mimi sitoridhika kumuona mtoto wa mtu anapotea na anagonjwa hili baya. Gonjwa la kibri ni baya kuliko la sukari. La sukari haliharamishi pepo, vidonda vya tumbo haviharamishi pepo, siji presha ya kushuka na kupanda hata ufe, kwa hiyo haijaharamisha pepo. Linaloharamisha pepo ni kibri. Na kibri ni nini ndugu zanguni? Tunaweka kituo. Kibri ni nini? Batarul haqi, ni kuikataa haki uliyokujilia. Wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu. Wewe leo huoni raha mtoto wako kupigwa vigongo na askari pale barabarani, utakwenda kujisikia vipi mtoto wako anapelekwa motoni? Utajisikia raha kiasi gani? Kama ni raha, hiyo raha itakuwa kiasi gani? Na kama ni uchungu, uchungu huo kiasi gani? Ndugu zanguni katika imani, mimi ninafikirisha, lakini ninawaulizeni, haya niliyozungumza leo ilikuwa sio niliyoyalenga, muda tu ndo ulikuwa ushakuwa mwingi. Nawashukuruni sana kunipa ushirikiano, kwa sababu tunaozungumza kuna na haki na wengine wayasikie. Sasa tusipoyazungumza tumeleta hasara kwenu na wengine. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo ninawaulizeni jamani, nimefikirisha ingawa kwa muktasari, sivyo tulivyojipanga, sababu muda unamsuta mtu. Lakini jamani, naulizeni, nimefikirisha? Allahumma shahad, Allahumma shahad. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.